Kwa ajili ya kuwakaribisha siku husika, lakini tunatarajia semina hizi hatua inayofuata ni katika kata ya Ndono. Bwana Yesu, ni katika kata ya Mabama. Bwana Yesu asifiwe. Ya, ni katika kata ya Mabama. Siku na muda basi tutasambaza matangazo. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana. Lakini pia ibada hizi zinaendelea kupatikana, sio mwisho wake. Inawezekana usituone hivi live hivi ana kwa ana, lakini tukaendelea kupatikana. Semina hizi zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Bwana Yesu asifiwe. Ya, tunapatikana pia katika mtandao wa kijamii wa YouTube. Ukitaka kutupata unaandika neno Credibility Generation. Bwana Yesu asifiwe. Ya, ndipo pale tunafanya maombi na maombezi, watu wanaokolewa, wanakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ya, tunaitangaza Injili na hata pale ambapo hapana makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu ambao wapo Kongo, wako nchi mbalimbali, wanapata wokovu kwa njia ya mtandao. Bwana Yesu asifiwe. Na wanapata kufunguliwa. Lakini pia katika huduma hii, wewe ambaye unaguswa kuendelea kuwa pamoja na sisi kwa maana ya kuhudumu ama kushiriki kama praise ama mwana maombi, basi baada ya ibada hii nitaacha mawasiliano ili mahali popote tutakapokuwa tukienda uweze kushirikiana na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo limekaa vizuri, na unapokuwa unashirikiana na sisi hatumaanishi kwamba uondoke kwenye kanisa lako. Tunashirikiana na wewe au unashirikiana na sisi, unabaki kwenye kanisa lako, kwa sababu mara nyingi sisi event zetu tunazifanya ni jioni. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi makanisani event zile huwa zinafanyika ni muda wa asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuingiliani sana na ratiba za makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuingiliani na ratiba za makanisani, sio za makanisa, za makanisani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya siku ya leo